Mgeni rasmi, mradi unahusisha ujenzi wa jengo lenye ukubwa wa mita za mraba 712 lenye jumla ya vyumba 22. Vyumba vilivyopo katika jengo vinalenga kuboresha huduma ya masoko ya madini na pia kuboresha ufanisi wa kusimamia na kudhibiti mianya ya utoroshaji wa madini ambayo inaipotezea serikali mapato halali na halisi yanayotokana na uchimbaji wa madini. Pia mradi unahusisha miundombinu wezeshi ikiwepo maegesho ya magari, uzio wa ndani, mifereji wa maji, drainage systems, na vyumba vya skana ambavyo bado havijajengwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi sasa fedha ambayo imeshatolewa kwa mkandarasi ni jumla ya shilingi bilioni 1,076,747,421 na senti 19. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna kazi ambazo ziliongezeka lakini hazikuweza kupata idhini yako, hivyo kusababisha mkandarasi kuto kulipwa hadi sasa, na hizi ziliongezeka kutokana na mabadiliko la eneo la ujenzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, inaomba ofisi yako iweze kupitia gharama hizo na mkandarasi aweze kulipwa ili awe katika hali nzuri ya kutekeleza miradi mingine ya serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hiyo, naomba kuwasilisha.
Asante, kabidhi taarifa hiyo vizuri. Tusimame kwa kupokea taarifa hiyo kwa pamoja. Asante sana, na kwenda vizuri. Asante sana.
Awali ya yote, naomba kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuifikia siku hii ya leo ambapo tunashuhudia kwa pamoja kukabidhiwa rasmi kwa mradi wa ujenzi wa kituo cha pamoja cha Tanzanite Mererani One Stop Center hapa Mererani, Arusha. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wageni waalikwa wote kwa kukubali kwenu kuja kujumuika nasi katika tafrija hii. Asanteni sana. Ujenzi wa mradi huu wa kituo cha One Stop Center ulianza rasmi kama tulivyoelezwa tarehe 30 Novemba 2018 kwa kusainiwa mkataba kati ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini na mkandarasi ambaye ni Suma JKT. Kukamilika kwa mradi huu ni fursa ya kuboresha ufanisi wa kusimamia na kudhibiti mianya ya utoroshaji wa madini ili kuongeza pato la serikali. Napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri wa Madini, Katibu Mkuu na watendaji wote kwa imani mlionayo kwa wizara yangu na kwa jeshi kwa ujumla kwa kuamua kutukabidhi miradi mingi ya kujenga ofisi za madini katika mikoa ya Simiyu, Tanga, Musoma, Bukoba, Mbeya, Songea, Katavi na Dodoma. Na leo hii tunashuhudia makabidhiano ya kituo cha One Stop Center chenye dhamira nzuri ya kuhakikisha rasilimali za nchi yetu zinalindwa kwa nguvu zote ili ziweze kuwanufaisha Watanzania wote. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kazi walizozifanya za usanifu, uratibu, usimamizi na ujenzi wa kituo hiki kupitia shirika letu la uchumi na maendeleo la Jeshi la Kujenga Taifa, yani Suma JKT. Nawapongeza kwa kutekeleza jukumu hili kwa weledi na kwa umahiri wa hali ya juu. Hii inadhihirisha kuwa jukumu la jeshi letu sio tu ulinzi wa mipaka ya nchi yetu na kushiriki operesheni za kimataifa za ulinzi wa amani katika sehemu mbalimbali duniani, bali pia katika ulinzi wa rasilimali mbalimbali tulizonazo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Napenda nikuahidi Mheshimiwa Waziri wa Madini na wadau wengine kuwa shirika letu la Suma JKT lipo tayari kupokea miradi ya ujenzi mingine, na tunaahidi kazi hizo tutazifanya kwa weledi mkubwa, uzalendo na kwa wakati unaotakiwa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama ilivyo katika miradi mingine ya ujenzi, kuna changamoto nyingi zinazojitokeza, lakini hizo ndizo zinatupa ubunifu na kupata uzoefu. Naomba nitoe wito kwa mshtiri na mkandarasi kuhakikisha kwamba changamoto zilizojitokeza wakae vikao na kukubaliana na hatimaye wamalize kazi ndogo ndogo zilizobaki. Mwisho, naomba nichukue nafasi hii nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Madini kwa usimamizi mzuri wa sekta yako. Hongera sana. Nichukue fursa hii nikupongeze sana kwa kazi nzuri unayoifanya na ni mategemeo yetu kwamba tutaendelea kushirikiana. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana kwa kunisikiliza.
Tunataka mtu akija hapa aje kweli Mererani kwenye ukuta mahali pazuri. Kila kitu humu mpaka kiyoyozi kimo, ndugu zangu. Hayo hayakuwahi kuwepo mpaka Dr. John Pombe Magufuli alivyoamua yawepo. Niwashukuru sana sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kuendelea kulinda ukuta huu na shughuli zilizomo. Imani yetu baada ya kuongeza teknolojia ya ulinzi itawarahisishieni nyie kazi. Msivunjike moyo, pigeni mzigo. Nchi inawategemea sana sana sana. Niwatakieni kila la heri. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena Mheshimiwa Waziri kwa kuja. Najua unasafiri. Nikutakie kila la heri kwenye safari zako. Naomba ufikishie salamu zetu nyingi Wizara ya Madini kwa wasaidizi wako akiwemo CDF na wengine. Kwa kweli tuna imani kubwa na ninyi. Mungu awabariki sana. Na tukiwahitaji wakati wowote msituchoke. Sisi bado tuna shughuli nyingi za kufanya pamoja na nyinyi. Baada ya kusema hayo, naomba sasa kutamka kwamba jengo hili tunalipokea, na baada ya kulipokea hapa hapa nitalikabidhi kwa Tume ya Madini kwa ajili ya kulisimamia. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Wa Tume ya Madini Profesa